Mjomba wangu unakuwa teja yani. Ah, yani unakuelekea huko.
Unaongea na nani tena?
Ah, hili swala siwezi kuliruhusu.
Mjomba huyo.
Swala siwezi kuliruhusu, mwisho wa siku waseme mjomba yeye vizuri.
Mjomba, mbona unamwagia maji kaka yangu lakini?
Hivi Aisha. Uone anavyozizi. Na maneno swala wewe ulioni. Ana zizi mtu amekaa tu nini sasa? Mwisho wa siku onekane mjomba sifanyi kazi yangu. Lazima tumzindue huyu.
Amekuwa teja, wewe si unamletea pombe na kumpa hela za banki au sio wewe?
Aisha, koma wewe. Mimi ndo namletea pombe na mabangi, unajua kwa nini nampa hiyo pombe? Mimi nampa kwa sababu huyu mtu hawezi kuacha kwa haraka unavyofikiria wewe. Ndio maana nampa anaacha taratibu taratibu. Mtu anaacha pombe, aacha bangi, aache kwa hivyo unavyofikiria wewe. Nafanya kwa wema.
Mjomba, siku zako zinahesabika ambazo.
Ambazo ni nini Aisha? Ambazo ni nini? Unanitishia maisha, si ndio? Oh, wewe Aisha unijui wewe. Wewe Aisha, hata wewe nitakuzindua sasa.
Mjomba, mbona uko mapolini sana?
Mjomba, karibu kae. Kutokana na unyeti wa jambo letu, nimeona bora tuzungumzie huko.
Haya, haina shida, tuendelee.
Mjomba, jambo limekwisha.
Ehe, mjomba. Tunaambie.
Jambo limekwisha, tubakiza kitu hicho.
Ehe.
Kusaini mkataba.
Deal done.
Dili dani hilo lishaisha.
Yaani mimi siamini mpaka utakaposaini huo mkataba mjomba.
Na mimi naendesha kama striker. Sasa mwambie, walikuja na mwanasheria wa mkono.
Ndio.
Mwanasheria akasema niende serikali za mitaa.
Ndio.
Serikali za mitaa nina udhamini hao wawili, na wa kwanza ni wewe.
Wawili. Ni mimi ndio.
Nitamtafuta nani? Ni wewe.
Yaani hapo mambo moto. Kama naona mjomba.
Sasa kilichobakia uandae vitu hivyo viwili. Cha kwanza uandae kopi ya kitambulisho chako na pasipoti zako hizo.
Usijali, nimedhamilika.
Kingine kabla sijasahau, hapa hati ya nyumba.
Hati ya nyumba nimeiweka vizuri, nasubiri tu mambo yakae sawa. Nishaiandaa mjomba, hilo lina shida.
Aisha, sasa hapa kilichopo ni kitu kimoja, tuandae hivyo tukakamilishe jambo.
Siamini, tushatoboa.
Mkataba tuna saini pale tumemaliza. Ila sasa pale nyumbani sasa hivi na waviringisha. Sasa kale kakike sasa na kaendesha gari. Kakiniona kama vipanya.
Hawashaisha.
Sema sasa kale kadogo.
Ndio tushaumaliza. Yaani hapa tena tukisaini mkataba mjomba, mdomo kwisha.
Kwisha, sisi tunatoboa.
Siamini, yani sijui itakuwaje.
Oya, mimi si ndo striker.
Mjomba.
Sasa tusiweke sana sasa. Tukapiga mbili tatu tumalize. Mambo yaende.
Twenzetu mjomba.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Tayari hiyo imeisha.
Imeisha hiyo mjomba.
Mapema.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Kwani vipimo vinasemaje?
Kama nilivyokuambia nilienda na mama, japo yeye mwenyewe alihisi kama mimi mjamzito, lakini ndio hivyo kaumbuka.
Hata mimi nilihisi hivyo hivyo. Imekwaje?
Nina UTI sugu. Nimeandikiwa sindano 5 na nilivyomuoga sijui kama nitamaliza.
Sikiliza nikwambie. Mimi naomba utumie hizo dawa. Sawa? Ili upone haraka tuweze kuenjoy mambo yetu. Ila nilikuwa na kijipesa kidogo, nataka nikuachie angalau nikusaidie kwenye mambo yako. Sawa? Shika hii. Hii hapo utapandia boda boda. Basi sikia. Mimi nataka niwa kwenye kazi yangu. Sawa? Mimi ngoja nikuache, siku nyingine tutaonana, sawa?